Usiseme, usiseme, usiseme.
Sikiliza Ansi, hakuna kitu kibaya kama kumpenda mwanamke asiyekupenda, na kitu kizuri ni kumpenda mwanamke anayekupenda. Yule mwanamke ana hisia na wewe hata kidogo, ila wewe unalazimisha tu. Kama mwanamke anaweza kubandika kucha juu ya kucha, atashindwa kubandika mwanaume juu ya mwanaume eh? Toa mawazo, usio unalialia muda wote hapa, au kama watoto kibao anapita na kusolola, watakudharau. Time moja kama nilikuwa nakuamkia, atashinda kukuamkia tena, si unanielewa? Cha msingi fanya kitu kimoja, wewe mkanyagia bi mkubwa pale mtaani. Bi mkubwa ni mtu ele, si unajua bi mkubwa mtu wa madawa madawa, na maanisha bi mkubwa ile pale mganga, mwenyewe unaelewa, sio mgeni kwako, si unajua zile mkanyagia, afu mwelezee matatizo yote, si unajua ile pale mchumba naye kwa kikangoni, si unajua anamwagiwa nyunyu, anamwagiwa nyunyu, afu anajaa kwenye 18. Wewe unaishi naye afu baridi barafu tu, si unajua sio ukakaa kama hivyo au kamo.
Nyakigumi. Bibi. Mbona mauzauza fulani hivi jamani? Mambo gani haya tena? Bibi! Bibi, uliniambia chakula kipo kwenye kinu, lakini cha ajabu kinu nimekiona hapa na kisogelea kimeyayuka yayu, sijui kimeelekea wapi. Haya ni mauzauza haya bibi, inakuwaje tena mambo kama haya katika hii nyumba jamani?
Nenda kwenye banda mle.
Kwenye banda la mbuzi?
Mbuzi hamna, ushakwenda malishoni. Wewe nenda kwenye banda.
Sasa kama mule mbuzi ushatoa, unaniambia mimi niende mule, mimi nishakuwa mbuzi bibi au?
Yaani Govinda una maswali. Nimekwambia nenda kwenye banda.
Bibi pananuka.
Mabuti. Mapenzi, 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 mapenzi. Watu wengi wanakufa kwa ajili ya mapenzi. Wapo watu ambao wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi si kitu cha mchezo, Mabuti. Mapenzi ni kitu ambacho hakina mfano wa kitu aina chochote kile. Mapenzi ni hisia. Usimuone mtu amekaa barabarani analia, anatoka na machozi kwa ajili ya mapenzi, kaona kama ni mwendawazimu au ana akili timamu. Mabuti, no, hakuna kitu kama hicho. Lakini wakati mwingine inabidi mtu analia kwa sababu tu ya mwanamke ambaye anampenda, ya mwanamke ambaye wa ndoto zake, ya mwanamke ambaye ameamini ipo siku atakuja kufunga naye ndoa, atafanya naye maisha. Na hakuna kitu kibaya kama kuforce mapenzi. Anyway, sawa, nitakwenda kwa mtaalamu, mimi nitatumia dawa ya yeye kuwa karibu na mimi, lakini mwisho wa siku dawa zikiisha itakuwaje?
Hii we nini Ansi? Dawa ikiisha we tayari chokitaka umekipata. Shida iko wapi?
Bibi, kinu kipo huku.
Haya, kinyanyue kilete huku.
Bibi. Maajabu yanaendelee. Unakaa kina miguu hiki kinu jamani. Hakipo, ndo kile kile kilichokupo pale.
Afu mimi naumia kama mtoto wa kiume mwenzio uko na wewe hapa muda wote na mawazo. Eh?
Unaweza ukajinyonga ndani mkenya msisi. Tukastukia tu harufu inatoka humo ndani, inzi kibao mlangoni, afu inakuwa cheche babu. Si unanielewa? Mimi nimekuja tu kukupa ushauri. Kama utazingatia baridi barafu.
Mabuti, tatizo sio mimi, sio mimi Hansi, tatizo moyo, moyo baba, moyo.
Basi siwaze mwanangu, mimi hizo.
Anyway. Sawa. Nitazingatia ushauri wako. Japokuwa moyo wangu unakataa, akili yangu inataka.
Basi siwaze mwanangu, mimi hizo. Najikataa.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili.
Uchawi upo. Uchawi upo. Huyu bibi kumbe si wa masiala. Kweli kamzaa mama yangu, lakini mzito. Mzito. Govinda kaza. Kaza bata zake. Mbona sielewi?
Una maswali mengi na ulikuwa unataka kujua unaishi na mtu wa namna gani. Sasa haya machache niliokuonyesha, sitaki maswali tena.
Vipi sina jina? Mbona unanitazama tu uzungumzi? Si umenitoa ndani? Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe.
Nastaajabu Pashambe, sikutegemea kama nitakukuta katika hali hii, ila nilitegemea nilivyokuacha ndivyo nitakavyokukuta. Sasa najaribu kujiuliza, umeponaponaje? Yaani umepona? Alhamdulillahi rabbil alamina, kwa kweli.
Uliniacha mgonjwa? Unataka kuniambia mimi naumwa?
Pashambe, ina maana unanifanya mimi sina akili? Mimi mwenyewe sina jina, nilitoka nyumbani kwangu nikaja hapa nikakukuta ni mgonjwa, na mpaka naondoka nikakuacha.
Mara wapangaji, mara sijui nini, sitaki tena maswali. Chukua chakula ule.
Mie nishashiba sili. Umenielewa bibi, nishashiba. Atakula beberu yule mbuzi wako mwenye manyoya hapa. Yule mbuzi wako mwenye midevu mingi. Mimi never. Unya kigumi mbona anaonyesha michezo ya ajabu ajabu. Fyang, kimepotea. Fyang, kimetokea kwenye banda la mbuzi. Fyang, kimetokea uwanjani. Alafu ni ile. Machale kundesa sili.
Hivi Wewe na huyu leo mmeonana?
Hata mimi nashangaa kuona aliyenikuta ameshindwa kunisalimia. Tuachane na hayo. Basi Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu kupona kwako kumekuwa ni ghafla sana kwangu.
Ujue dada, umekuwa kiburi sana. Ha? Mtu unamkuta hata kumsalimia unashindwa, na nakwambia na bado umebaki kimya. Ishara za dharau hizo. Eh bwana, au unashindwa kuzungumza vizuri kwa ajili ya huyu? Ah, dada, naomba tupishe. Tupishe.
Unakula tu hapo misigara, eh? Mwanangu, hiyo ni hatari kwa afya yako. Baadaye utaanza kunihangaisha mimi bikawe. Mama wewe. Haya, mimi haya kunileta haya. Wewe ulikuwa wapi muda wote?
Maswali gani sasa unaniuliza hayo?
Sio maswali gani ya kukuuliza. Nimekutafuta mimi muda mrefu uonekane. Na vile vile mimi hapa nimeacha wagonjwa wangu siwaoni. Wako wapi?
Kwa hiyo umeniajiri hapo nikulindia wagonjwa wako au sio? Mimi siwajui wagonjwa wako walipo. Mimi kwa zangu misele ni mudi wa time hii hapa hii.
Wewe jifanye hivyo hivyo. Misele na hapa time hii narudi. Time hii unarudi gani? Mimi nimetoka huko nimekuangalia sijakuona. Na nimemwacha Pashambe hapa na yule mdada. Pia nao siwaoni. Kwa nini nisikuulize?
Unajua bi mkubwa, mimi nakuona unachekesha tu hapa.
Hebu sema pointi yako kubwa zaidi ni nini kuliko kunichanganya, maana unaambia nilikuwa naumwa sijui nini, afu unajua mimi tatizo langu mi binadamu, mtu akinitekenya huwa natekenyeka. Niambie sasa shida nini?
Kwa sasa siwezi kuongea chochote, ila nakuomba unitafute kwa muda wako ili tuweze kuzungumza, ila kwa sasa naomba nisiongee chochote kile. Shh. Mdomo koma.
Mbona ananivuruga?
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala.
Alafu nakufananisha na msanii wa zamani sana wa Marekani anaitwa Charlie Chaplin.
Sikiliza nikwambie wewe. Watu wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wewe hata kama ni mtoto wangu nilikuweka tumboni miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu. Ukihusika kwa hili. We ngoja niende nikaiulize mizimu yangu. Ikikugusa mwaka huu haupo.
Ndio mzima wewe. Mimi sitishiwi nyau katika maisha yangu. Kaulize mizimu yako, kaulize mashetani yako. Ni baridi barafu.
Wewe si baridi barafu? Sasa nakwambia mwaka huu wewe ni barafu. Kwa taarifa yako unakufa. Na utakufa nakwambia.
Mama Buti huyo ana dogo, lakini acha nyeshe tujue panapovuja.
Sasa hizi hapa.
Salama.
Du. Anyi mnapenda sana kuzurura nyinyi. Nyumbani kwenu hata akija mgeni anaweza akapata shida pa kukaa. Atakana nani sehemu kama hii kuko kimya, ji totolo wote ampo. Msifanye hivyo jamani. Sasa nasema hivi kwa sababu ile raundi ya pili nimekuja, maana usishangae. Raundi ya pili nimekuja nyumba hii sijamkuta mtu yote. Kakako yupo?
Hayupo kwa kweli. Kwa sababu toka amepata unafuu amekuwa ni mtu wa kuzurura. Anapenda sana kuelekea kule milimani kwenda kutafuta dawa. Anapenda kujifusha mwenyewe ili azidi kukaa sawa na kuhudumia wagonjwa wengine.
Du, yale yale. Mimi nilijua nitawakuta wote, kumbe bado mnategeana. Anakaa huyu anatoka. Sawa. Na poleni, nilisikia kwamba kakako alikuwa anaumwa. Japo nimesikia kwa watu kakako alikuwa anaumwa, sikapata uchizi. Wewe umeshindwa hata kuja kuniambia bana kakaangu anaumwa. Umekaa kimya. Sawa. Ila najua kakako ni majini anamsumbua yule, kaambia asivute sigara kali, anavuta kwa siri yule. Basi sawa bana. Mimi nilikuwa na majambo yangu. Nilikuwa na shida. Shida ipo katika koo. Yaani nashindwa hata nizuie vipi mtoto wa kiume shanishinda. Ila kutokana yeye hayupo. Basi sawa.
Kwani ulikuwa una shida gani?
Nilikuwa na shida, lakini shida yangu siwezi kuambia wewe. Wewe ni mtoto wa kike na nyinyi hamjaumbwa na kaba. Yaani hapa nyinyi kama bomba hapa. Kumebakia kumeza ugali tu basi na kupita. Mimi nikisema neno langu hapa nitalikuta kwa mtu mwingine, nitalikuta kwa Mazilo. Nikisema saizi hapa. Kwa sababu wanawake nyinyi hamna kaba. Na nimekumbuka. Akija kakako mwambieje nipo kwa Yakuti. Anapajua hapo nilipo.
Mshenzi kweli, eti unaona kama. Kwani natumia nini? Nakulia nini?
Mina binti Omari, mbona umebadilika sana siku hizi kipenzi? Yaani Mina yule ninayemjua mimi sio huyu wa sasa hivi ambaye nakuona hapa. Na mimi naamini kitu kimoja, mchizi boti. Ukiona mwanamke anabadilika, basi ujue kuna kidume kimeingilia kati na kinafanya shughuli kubwa sana kuliko mimi. Hebu niambie, shida nini?
Hivi Mabuti, kwani mimi sijakwambia kitu ambacho kinafanya mimi nisiwe na wewe au nisije kwenu?
Ningejua shida nisingekuuliza.
Basi nenda kamuulize mama yako.
Mama yangu?
Maana mimi mama yako alishanifuata zaidi ya mara tatu. Tena ananifuata mpaka yani kwa kichawi chawi, yani hata sielewi elewi. Ananifuata ananiambia niachane na wewe, na nikiendelea kuwa na wewe kitu kibaya atanifanyia.
Bi mkubwa mimi anatafutia nini? Yaani anawezaje kuingilia mahusiano yangu bi mkubwa? Sio mbaya. Bi mkubwa mimi namuweza kivyovyote vile. Mimi baadaye nitakaa naye chini bi mkubwa na nitamchana kila kitu kinachoendelea. Hawezi kuniharibia mahusiano yangu ikiwa mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Sijui kama unanielewa.
Sawa.
Baadaye kanyaga mtaani. Na mambo kibao ya kufanya. Selenge kibao, maisha yangu yashakuwa daza ni moyo naelewa mchizi boti.
Taangalia.
Au vipi? Utawala. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Mama Buti. Mama. Huyo hayupo. Na mpango wangu unaweza kukamilika hapo. Ngoja.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu. Mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya, wengine kwa macho ninayaona,